Taarifa ya kutia moyo sana, tuwamtakia kila la heri Khadija katika kazi yake hiyo. Siku chache tu baada ya shirika linalopambana na mihadarati nchini NACADA kutoa ripoti ya kushtua kwamba watoto wachanga wanajihusisha na mihadarati nchini katika kaunti ya Kisii, imebainika kwamba shughuli hiyo ya kuuza mihadarati na pombe haramu inafanywa peupe. Na kama anaripoti mwanahabari wetu Crispin Otieno, vijana wamekiri kuhusika wakisema serikali imewatenga kikazi.
Ripoti hiyo ya NACADA imewafungua macho wengi katika kaunti ya Kisii na Nyamira, ambapo sasa wanaharakati wengi wanaitaka serikali pamoja na washikadau wote kushikana mikono ili kuipiga vita janga hili.
Kama mzazi, kama hujui mtoto anatembea na nani, anakula nini, anaenda wapi, analala wapi, then you need to once again come out as a parent, ujue exactly what's going on.
The church leaders, the elders, and the community should have a stakeholders meeting and discuss to find a way forward.
Runinga ya Citizen ilipozamia swala hili baada ya kupata taarifa kwamba kuna sehemu maalum viungani mwa mji wa Kisii ambapo shughuli hiyo haramu huandaliwa peupe. Tunawasili katika uwanja huu wenye miti mingi, mita chache tu kutoka barabara kuu. Hivi ndivyo hali ilivyo hapa. Baadhi ya vijana wakitoroka, wengine wakiendelea na shughuli ya kuuza mihadarati bila kujali lolote. Lakini mbona vijana kuhusika na biashara hii haramu?
Kwa sababu mapresident wakija, si tuna perform, magavana wako hapo, tuna perform, tunawafurahisha, lakini wanaenda wanatuacha tukiwa bado msituni.
Kasisi wa kanisa Katoliki jimbo la Kisii akilaumu serikali kuu kwa kuzembea kwa kutoa hamasisho dhidi ya janga hili vijijini.
Swali langu huwa nawauliza ninyi machifu na manaibu, ninyi ndio mnakaa na watu hapa, mnajua kile kinatokea, mnajua zile boma zinatengeneza pombe haramu.
Na uzembe kati ya chiefs, assistant chiefs na community policing. That is a fact.
Huku ripoti iliyotolewa na shirika la NACADA likionyesha kwamba kaunti ya Kisii pamoja na Nyamira ndizo kaunti ambazo zimeweza kuathirika pakubwa. Kwa sasa wenyeji wanahimiza serikali kushirikiana na washikadau mbalimbali kuhakikisha kwamba janga hili limeweza kukabiliwa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.